La Mungu likiwa ndani yake, ili dosari likiwe,
Nikech mondo mbala bedie, mana time mabiro kelo mbala e nyim Nyasaye.
ni tendo ambalo utatenda ndio litakaloleta dosari mbele za Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
E sama wachopeni, en sama wacho nong'ino.
Wakati ambapo tumefika ni wakati ambapo nasema ni nyeti sana, ni wakati ambapo hakuna mchezo.
En sama onge tugo. Kata ka isekendo, bidh kendi ni kod warruok.
Hata kama umeshaoa, weka ndoa zako katika wokovu.
To kata ka chuori osetho,
Hata kama mume wako ameshakufa,
bidh warruok kod bedo ni chi liel.
endeleza wokovu wako kwa kuwa mke mjane.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To kata ka in pasta
Na hata kama we ni mchungaji kwa kanisa ambao uko kwayo,
e kanisa ma inieno, kik ibed pasta ma pasta mana sama odumuno.
usiwe mchungaji ambao ni mchungaji wakati tu ambapo anahudumu.
To kotieko service e nyim Nyasaye,
Na ukimaliza ibada mbele za Mungu, na anafanana na ulimwengu, matendo yake yanaishi ulimwenguni, kuishi kwake ni kwa ulimwengu.
to chal gi piny. Timbene odak e piny. Dakne odak e piny. Ere ae wachni?
Je, niko wapi kwa hili neno?
An ema nyaka chandra gi ngimana.
Mimi ndio lazima nisumbukie maisha yangu ili niue Adamu wa kale maisha yangu.
Mondo aneg dhano machon e ngimana. Gimomiyo chuna ni nyaka nege.
Sababu ya kumuua Adamu wa kale, maana kesho au majuzi,
Nikech kiny kata orucha. Ok wang'eyo sama Kristo nyalo biro apoya nono.
sijui siku ambayo Mkristo atakuja ghafla tu, na wakati ambapo atakuja ghafla, hata kabla ya Kristo kuja, na kifo changu sijui siku.
To sama obiro apoya, to kata ka Kristo pok oduogo, to thona to ok ang'eyo odiechieng'. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata in ikia thoni.
Hata wewe hujui siku ya kufa kwako.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Chieng' manyocha ne waa thur gi nyara ni,
Siku ambayo tulikuwa tunatoka kwa kina binti wangu, tulipokuwa tukitembea barabarani,
kane wawuotho e ndara, iyudo ka ajali timre miyudo ka oseneg jomoko kanyo.
unapata ajali inatendeka, watu wameshakufa.
Iparo ni mano bor koda.
Je, unadhani hiyo hii mbali nami?
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Emomiyo sama in kani, ang'ado ni rieko ni chak wuotho maler e ngimani.
Ndio maana wakati uko hapa na kushauri uanze kutembea utakatifu.
Wuoth maler e kindi gi nyithindi.
Tembea utakatifu pamoja na watoto wako, baina yako na watoto wako, maana tuko hapa tu watumishi wa Mungu.
E kind in kod nyithindi. Nikech wan ka, wan jotich Nyasaye, ok wasemiyo kata nyithindwa ng'uono mar donjo.
Hatujapatia watoto wetu nafasi ya kuingia,
Nikech ngimawa ok nyis duong' maler mar Nyasaye.
maana maisha yetu haionyeshi ukuu wa utakatifu wa Mungu.
To ka wan e sama ongino kaka ongino ni,
Lakini tuko katika wakati nyeti jinsi ilivyo, ni wewe utoke nje na useme, nataka kuonyesha mfano wa Mungu hapa kwa hii boma.
en in mondo iwuog oko. Iwach niya, adwa nyiso kit Nyasaye dala ka. Ka winjo kaka Nyasaye wuoyo,
Nikisikia jinsi ambavyo Mungu ananena,
adwa nyiso kit Nyasaye e dier odni.
nataka nionyeshe umbo la Mungu hapa kwa hii nyumba, ambapo hata kama nilikuwa mkali kiasi gani,
Ma kata nyakuon machal nade, to koro aduoko giga te piny.
sasa narudisha vitu vyangu vyote chini.
Adwa duoko giga mag lweny duto te piny.
Nataka nirejeshe silaha zangu zote chini.
Adwa wuotho kaka Kristo wuotho.
Nataka nitembee jinsi Kristo anavyotembea.
Japuonj ne onge wach gi ng'ato.
Mwalimu hakuwa na neno na mtu, ndio maana akinena na kanisa anasema jaribuni sana
Emomiyo kiwinjo kowuoyo gi kanisa, to wacho ni temuru matek mondo ubed gi kwe gi ji duto.
muwe na amani na watu wote.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni ji mang'eny paro niya, ni e kanisa kaka en gi kwe gi ji.
Unajua wengi wanawazia hapa kanisani akiwa na amani na watu, hapa inalazimu uwe na amani.
Ing'e ni kata ochuno ni nyaka ibed gi kwe. An achwanyi gang'o?
Mimi nakukwaza na nini?
Ang'ama kawuono kawuoyo to kendo kata bang' ndalo moko.
Mimi ambapo leo nikinena na ni baada ya masiku zingine, hakuna kile mnachong'ang'ana nami.
Onge gima wilaro koda. Parie niya, kweno idwaro koa e chunyi.
Hebu wazia, amani nataka kutoka kwa moyo wako na uianzie kwa nyumba yako.
Tichake gi e odi. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Muma wacho nang'e kama idakie.
Biblia inasema najua pale unaishi, hapo ndipo kiti cha shetani kiko.
Kanye ma kom Satan nitie. Kom Satan nie ute kucho.
Kiti cha shetani kiko kwa nyumbani kule.
Kom Satan odak e chunya.
Kiti cha shetani naishi moyoni mwangu, maana kila ambacho nimekula ndio nitatapika.
Nikech gima chamo ema biro jiero. Kadak gi mirima to mirimba ma biro wuok e wang'a ka.
Nikiishi na hasira, hasira ndio itatoka usoni mwangu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mama Ovasia nen.
Mama mwangalizi, kuwa macho.
Sama ineno ma wachopeni, ok wan gi sama ber.
Wakati ambapo tumefika, hatuna wakati mzuri.
Wan e sama in iwuon ema onego iwuog oko.
Tuko wakati ambapo wewe mwenyewe lazima utoke nje,
Mondo ing'e ng'ama warruok miting'ono ni en ng'a.
ili kwamba ujue wokovu uliobeba ni nani.
An chunya wuoyo mang'eny kuom warruok.
Moyo wangu unanena sana kuhusiana na wokovu, ya kwamba wokovu
Nikech warruok ka onge to wi Nyasaye kuot kod kanisa.
kama hakuna, Mungu anaaibika na kanisa.
Fanya.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Chieng' moro wi Nyasaye nokuot koda Misori ka.
Siku moja Mungu aliaibika nami hapa Misori.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kane an Misori, to jolupo, jalupo moro okelo na omena.
Nilipokuwa Misori na wavuvi, mvuvi fulani akaniletea dagaa, ananiambia hiyo ni pocho yake.
Owachona ni mano pochone. Ni mama, giluonga ga ni dada.
Wananiita dada.
Dada kelo ni pochona moro ka.
Dada, nimekuletea dagaa yangu fulani hapa, nilifaa kwenda nayo nyumbani, naona sasa muda umeenda, nipe pesa kwa hii dagaa yangu.
Onego adhigo dala. Taneno ka koro sa oniang'. Miya pesa e omenda. Tabukra golo pesa tamiye.
Na natoa pesa yangu na ninampatia.
Akawo omena tamoyo.
Nachukua dagaa ninaanika.
Tok tieko moyo omena ni i.
Baada ya kuanika dagaa hivi, mwenye dagaa amefika.
To wuon omena ochopo. To wuon omena kobiro, obiro ira mos ahinya.
Na mwenye dagaa akija, akakuja kwangu kwa upole, akaniuliza, dada, yule ambaye ametoka kwako hapa amekuletea nini?
Penja ni dada, jal moa iri kacha, okelo ni ang'o? Akone ni okelo na omena amoyo ka.
Nimemwambia ameniletea dagaa, ndio hii hapa nimeanika.
Mamoyo gi emokelona.
Haya ambayo nimeanika ndiye ameniletea.
To yo moneno ka wuoyo kode ka an ofuyanga.
Na njia ambayo ninanena naye anapita tu.
Kaka wuoyo kode ka an thuolo.
Jinsi ambavyo nanena naye nikiwa huru na huru.
To owacho niya,
Kisha anasema,
o mama, en the late mosenindo jaduong' Obingo.
mama ni yule ambaye ameshalala mzee Ubingo, na kuheshimu.
Aluori, kata kamano, nenre ni timo kikia.
Hata hivyo ni kana kwamba umefanya bila kujua.
Ng'ano okwalo omena.
Huyo mtu aliiba hiyo dagaa
To osepande kuom saa mang'eny.
na ameificha kwa masaa mengi.
Koro anto naluwo mondo ajuk omenano.
Mimi nilikuwa nafuata tu ili kwamba nipate hiyo dagaa.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Wachno kata jakoma nong'eyo.
Jambo hilo hata mwenyekiti wangu anajua.
Nasarenda mang'eny.
Nilijisalimisha sana.
Nasarenda ahinya e chunya.
Nilijisalimisha sana moyoni mwangu.
Makoni yaye Nyasaye.
Nikasema, ai Mungu,
An dhano ok aparo maber mondo apenji kuma gigi oaye.
mimi mwanadamu sikukumbuka niulizie vyema pali hizi vitu zilitoka.
To nikech jaduong' oyie ng'uonona.
Na kwa sababu mzee amekubali kunisamehea, Jehova, mimi pia unisamehe, na kuomba unisamehe.
Jehova an bende ng'uonna. Akwayi mondo ing'uonna. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Ng'eyo ni seche ma ng'ato oyie richo,
Mnajua wakati mtu amekubali dhambi, Mungu anamsamehe.
Nyasaye ng'uonone. Ng'ama ikosoneno be nyaka ng'uononi.
Yule ambaye umemkosea pia lazima akusamehe.
Yesu paki. Ma emomiyo kata ka wan ka, wan ka mondo mi wang'is ler mar Nyasaye.
Ndio maana hata tukiwa hapa, tuko hapa tuonyeshe utakatifu wa Mungu.
Wan ka mondo wang'is duong' maler mar Nyasaye.
Tuko hapa tuonyeshe ukuu utakatifu wa Mungu.
Kata ka loko Misori,
Hata kama nafanya biashara Misori, nafanya biashara nikijua nitatoa majibu ndani ya chochote ninachofanya.
aloko kang'eyo ni abiro duoko penjo ei gimoro amora matimo. Kata kama ineno itiyo ofis ma ka Jehova ni,
Hata pale ambapo unafanya kwa ofisi ya Jehova, utatoa majibu kwa chochote unachofanya.
ibiro duoko penjo kuom gimoro amora mitimo. E sama ipuonjo, to gi sama koro idong' e ringruok itimo timni.
Wakati unafundisha na wakati umebaki kwa mwili unatenda tendo lako.
Emomiyo bed motang' mondo iwuoth gi Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro.
Ndio maana makinika, utembee na Mungu kwa njia anayotaka.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
An gi dwol inyalo winjo awinja kata kama ibetieno.
Niko na sauti unaweza sikia hata pale ambapo uko.
Bed motang' mondo itim gima miyo nying Nyasaye duong'.
Makinika, utende kinachotukuza jina la Mungu.
Sama wantie ni, weche ng'eny e piny.
Wakati ambapo tuko, mambo ni mengi ulimwenguni.
Emomiyo Nyasaye ne omiya wendni.
Ndio maana Mungu alinipa huu wimbo.
Sama ni iwero wendni, to kapet makwar inyono.
Wakati walikuwa wanaabudu huu wimbo, na ile kapeti zulia nyekundu inakanyagwa, nilihisi uchungu sana ndani yangu.
Nawinjo lit maduong' e chunya. Awinjo lit maduong'.
Nilihisi uchungu sana ndani yangu.
To kang'eyo ni ang' nayud thuolo e nyim Jehova.
Sikujua nitapata nafasi mbele ya Jehova
E duong' maler ma wend Nyasaye obetie jomohinga gi somo.
katika ukuu kwa nyumba ya Mungu ambao imekuwa wale ambao wamenishinda katika usomi.
Wacha Mungu akusaidie na sauti.
Amina.
Nyasaye manyalo gik moko duto.
Mungu awezaye yote.
Nyasaye manyalo gik moko duto.
Mungu awezaye yote.
Nyasaye dwaro mondo owari.
Mungu anataka uokoke.
Warruok mochopo e ngima.
Wokovu ambao itakufikisha uzimani.
Warruok madhi go kodi.
Wokovu ambao itatua nawe.
Nikech mudho duong'.
Maana giza ni kuu.
Mudho duong' e piny.
Giza ni kuu ulimwenguni.
Ka ok inyumri ei remo makwar,
Usipojitumbukiza kwa damu nyekundu, haitakutokea.
ok dhi wuokni. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Jasomba bed koda.
Maandiko yangu tasoma nami.
Asedhi adwa somo Muma achiel
Nataka kusoma tu andiko moja ili kwamba tuombe Mungu.
mondo walam Nyasaye. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Adhi somo e Muma mar Jo-Korintho Ni jokabude.
Tunaita watu wa makoti, watu wa makabuti.
Jokabut. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Apenji.
Lakini nakuuliza, Hizi kabuti zetu Tusipojichunguza, Hizi vazi tatushtaki.
Kabude wagi. Ka ok wanonore. Lewni gi dhi donjonwa. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Lepwa gi dhi donjonwa.
Mavazi haya tatushtaki.
Nikech e wang' ma oko.
Maana kwa macho ya nje Inapatikana kwamba Heshima ya mavazi tuko nayo.
To yudore niya. Luor mar rwakruok to wan go. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
E wang' ma oko.
Kwa macho ya nje, hata ukiona wakuhani wetu
Kata kineno jodolowa. Gin gi kit mbidho rwakruok.
Wako na aina mtindo mzuri ya mavazi Machoni pa nje.
E wang' ma oko. Apenjo ni jodolowa.
Nauliza wakuhani,
Bende dolo nodak e chunyi?
Je, hiyo kuhani unaishi ndani ya moyo wako?
Bende nyithindo ong'e doloni?
Je, watoto wanajua ukuhani wako?
Jomoko wacho niya.
Wengine wanasema
Niya, Nyasaye Yesu ok noyiege e gweng'gi.
Yesu hakukubaliwa katika kijiji chao.
Apenji.
Nakuuliza, Yesu Mnazareti Asiyekuwa na uchafu,
Yesu ja Nazareth. Ng'at maonge chilo. Kata ka no kiwacho gimiwachono.
Hata kama unasema kile ambacho unasema, Je, walipata makosa yoyote kwake?
Noyud makosa moro kuome. Japuonj nonon.
Mwalimu alichunguzwa, Akachunguza Bwana sana.
Onon ruoth malich. Pilato none.
Pilato akamchunguza, Akamrejeshea Herode.
Moduoko ne Herode. Herode bende onono.
Herode akachunguza, Akafanya uchunguzi mwingi, Akapata mwalimu hana kosa, Huyo hana kosa.
Otimo uchunguzi mang'eny. Yudo ni japuonj onge kosa. Penja onge kosa. Japuonj ne ok oyud gi makosa.
Mwalimu hakupatikana na makosa.
Apenji.
Nakuuliza, wewe ukisema eti
In kiwacho ni ok inyal yudo duong' e gweng'u.
Anazuiliwa kwenda kanisani, lakini kwenda kanisa ina faida yake, iko na faida.
To dhi e kanisa ni kod ohande. En kod ohala. To ka ng'ato oyudo warruok, koro wan jomowar.
Mtu akipokea wokovu, sisi ni watu ambao wameokoka, lazima tuwe na utofauti.
Nyaka wabed gi pogruok. Warruok mar ngima.
Wokovu wa uzima, wokovu wa msalaba, msalaba wa kati.
Warruok mar musalaba. Musalaba madiere. To parie niya, remb Yesu, remono, buru pok olile nyaka sani.
Hebu wazia damu ya Yesu, hiyo damu ile mavumbi haijaichafua hadi wakati huo.
Remono pod ler.
Hiyo damu ingali safi, niliona ikiwa safi,
Aneno koler. Kata mana lowo pok omiene.
hata mchanga haitaichafua.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo chieng' moro Johana ywak kowacho niya, ng'ano madodhinwa?
Ndio maana siku moja Yohana analia akisema hivi, je, ni nani ataenda niaba yetu?
En ng'a?
Ni nani?
Tapenji.
Nakuuliza.
To ka jal manonego bi osebiro,
Na kama yule aliyefaa kuja amesha kuja, amesha kuja kwetu, akaleta neema na neema ikakuangukia.
osebironwa mokelo ng'uono, to ng'uonono olwar kuomu. Apenji, ang'o momiyo itugo gi ng'uono?
Na kuuliza, mbona unacheza na neema?
Iriwo ng'uono gohala, iriwo ng'uono kod tiji,
Je, umepata unachanganya neema na biashara, unachanganya neema na kazi yako.
iriwo ng'uono kod gigi. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ng'uono mar Nyasaye.
Neema ya Mungu utatoa majibu.
Idhi duoko penjo. Par ni an be adhi duoko penjo.
Nakumbuka mi pia nitatoa majibu, mi pia nitatoa majibu yale ambayo nilitenda kwa mwili na ningali natembea kwa huu mwili, kama bado naishi hapa, maana hapa ndipo kuna vita.
An bende adhi duoko penjo. Gik manatimo e ringruoka kapod awuotho e ringruogni, kapod adak ka, nikech kae kama lweny nitie. Ka wasetieko wuoth ka,
Tukishamaliza safari hapa, hukumu ndio iko kule.
bura man kucha. Kae ma gik maricho yudore.
Hapa ndipo maovu yanatupata, hapa ndipo inataka tung'ang'ane na vitu ambapo hata kama we ni msichana haujaoleka, linda usichana wako, usiwe wanaofanya usherati.
Kae midwa ni walerre gi gik moko. Ma kata ka in nyako, pok okendi, rit nyakoni. Kik ubedi joma chodo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'eni kawacho kamano, owacho niya, mama ok tho wuoyo awuoya.
Unajua nikisema hivyo na unasema hivi, ah, mama ananena tu, mama ananena tu ghafla.
Mama tho wuoyo awuoya. Paro ni ndalo mano nyako to.
Hata wakati alikuwa msichana alikuwa vipi?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Awinjo ka jatich Nyasaye Kamlus wacho.
Nilisikia mtumishi wa Mungu Kamlus akisema alilinda utakatifu wa Mungu.
Norito duong' maler mar Nyasaye. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Norito mowuotho gi warruok nyaka ochopo gowe kend.
Alilinda akatembea na wokovu hadi ikafikia akafika kwa ndoa, kwa ndoa takatifu.
E kend maler. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To in to, donge ibe in dhano ka en?
Na je, wewe si wewe ni mwanadamu kama yeye?
Timo maber en wachni.
Matendo mazuri ni neno,
Timo maber en mari.
kutenda kwema ni kwako.
Emomiyo ka wan ka, wasomo e Muma mar Jo-Korintho
Ndio maana tukiwa hapa tunasoma kwa kitabu cha Wakorintho
mar 2:5,
ya pili 5,
mar 2:5 matindo 9.
ya pili 5:9, owacho niya, emomiyo kata ka wan ka, kata ka waonge, to waketo chunywa kuom bedo
Malong'one.
malong'one. Anuoyo 9. Emomiyo kata ka wan ka, kata ka waonge, to waketo chunywa kuom bedo malong'one, nikech